Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. And leo tuko ufunguo wa G major. Tunaenda kuangalia the song by Minister Paul Clement, MWOKOZI. So let's start with the introduction part. So tuna sawa, kwanza
Uhakika wa maisha yangu ni kwa sababu ninakuamini.
wimbo. Sawa, tuangalie hiyo intro hapo, okay? So simply anaanzia na lick ambayo inaenda hivi kurudi 1, okay? So imeanzia 6. Okay, ngoja kwanza niseme major scale. So this is your 1 2 3 4 5 6 7 1. Okay, so imeanzia 6 tukaenda 1 4 5 kwenda 6 tena. Okay, so okay, that's the first part. Alafu inarudi tena, so we have kwenda 3. So kuna hiyo part ya pili 6 5 3, so together inakuwa sawa. Alafu kuna hiyo melody ambayo ni 2 3 2 1 2, lakini inakuwa haraka kidogo, so together inakuwa. Kishamaliza hapo unafanya major 7 ya F major, sawa, alafu unaenda 6. So hii major 7 kwenye ufunguo wa G inakuwa ni kama flat 7, sawa. Alafu unaenda 6 ambayo ni kama 5 over 6. So akitoka major 7 bass anafanya, okay, kuna hiyo lick, sawa. So na mimi naipiga, sawa, inakuwa hivyo. Alafu unaenda flat 6 ambayo ni major 7 pia ya E flat, kufunga 5 ambayo ni sus 5 chord. Unaweza ukafanya just hivi ama ukashika hivi, alafu kurudi 1 chord ambayo ni G major. Okay, so the whole intro. So mimi nikirudi 1 nakuwa nimerudi na hiyo arpeggio kwenda juu ambayo inakuwa ni 5 1 2 3 5 1 2 3 5 1 2 3. Sawa, so akimaliza hapo anaanza kufanya progression ya wimbo ambayo ndio tunakuwa tuko 1 already, alafu anaenda 7. Sasa 7 mara zote huwa ni 5 over 7. Simply unaweza ukafanya hivyo, okay, kwa voicing hiyo kwenye huu wimbo. Okay, so 5 yako ni D over 7, alafu anaenda 6 chord ambayo ni E minor. Sasa it's either A minor 7, unaweza ukaivoice kwa namna mbalimbali. Okay, then anaenda 4 chord ambayo ni C, C major. Okay, kurudi tena 1. Sasa mimi nimejaribu kuimprovise kwenye hiyo progression. Baada ya kufanya hiyo run, alafu nikafanya 7 kwa hizo grace notes, alafu kuna scale ninaitumia, nimefanya hicho kitu. Sasa hii kwenye 6 pale ninafanya scale inaitwa pentatonic scale ambayo ni noti 5. Penta means 5, so ni noti, scale ya noti 5 kuanzia 1 2 3 5 na 6 kwenye major scale. Sawa, hizi noti 5. Sawa.
Kwa ujue hiyo scale, okay? So ninachofanya mimi nafanya tu hiyo melody, sawa, ambayo ni pattern sasa. So simply inakuwa kwenda 4. Kwenye 4 nafanya hiyo line ambayo ni 7 1 2 5, alafu 3 4 5 kwenda 1. Narudia tena kurudi 1 kwenda tena 7, alafu mara ya pili nafanya sawa, mara ya pili sawa, grace notes, alafu nabadilisha pattern ya ile pentatonic. So hizi ni color tu, kurudi tena 1, alafu this time around kui approach 7 nafanya 2 1 7, alafu sawa, hii ni diminished chord inayonipeleka 6 chord ambayo ni E minor 7, sawa, na chromatic idea on the left. Alafu sasa kwenye 6 naweza nikawa na interchange na hiyo D ambayo D major over E minor inatengeneza E minor 11 chord, na naweza nikawa nafanya hizi harmonies kwenda 4. Sasa hapa 4 maana yake anafunga na this kind of 4 kuanza wimbo, sawa. So akishatoka 6, intro inaishia na kuna hiyo melody 1 7, unaweza ukafanya 4 ambayo ni C major kwenda 5 kwenda 6 7 kurudi 1, sawa, au major 7, au mi nafanya hizo, okay, za kuanza wimbo. So tufanye hiyo introduction tena kuanzia mwanzo, na hapo mwanzo tu sequence inapoanza unaweza uka improvise na hiyo pentatonic, sawa, hiyo pentatonic. So 5, sawa, mimi na improvise hapo, narudia, sawa,
Uhakika wa maisha yangu ni kwa sababu ninakuamini Mungu, huwezi niacha peke yangu.
tumeanza wimbo, sawa.
Kwenye giza nene umekuwa nuru, na kutegemea wewe na sio mtu. Mwanadamu kamwe hawezi kuwa Mungu, kwake siwezi weka tumaini langu, ila kwako Mwokozi na Mungu wangu. Macho yangu kwako na kwa Mwokozi ni wewe.
Tuangalie hiyo progression. So mwimbaji akianza kuimba kama nilivyosema kwenye 1, uhakika wa maisha yangu ni kwa sababu ninakuamini Mungu. Progression hiyo hiyo throughout the song. So it's a 1 kwenda 7 6 4, sawa. So one chord unaweza ukafanya this voicing kwenda 7, it's a 5 over 7 kama nilivyosema. Sasa unaweza uka add color kwenda 6 melodies, Kabla hujaenda 4 unaweza ukapita 3 ambayo ni minor 7 kwenda 4. Sawa, paradada. Hizi ni ideas tu. Sawa, so 2 1 unaona kwenda 6. Alafu okay, so that's a flat 7 kwenda 3 4, naanzia 5 4. So uhakika wa maisha ya ni kwa sawa nina kwa uwezi niacha peke ya. Okay, passing chord nyingine ya kwenda 6. So nikishatoka 1 then nafanya hizi tritones kui approach 6. So again left hand it's a tritone, tritone, tritone kwenda, alafu right hand nafanya F triad major F sharp kwenda G. So alafu kwenda 6. Unakumbuka ile idea. So uhakika wa maisha ya hapo. Okay. Okay. So the song goes that way throughout. Sasa tuanzie hapo mwimbaji anapoanza kuimba, then kuongezee baadhi ya vitu vizuri zaidi. Sawa. 7. Sawa. Kuanza wimbo.
Uhakika wa maisha yangu ni kwa sababu ninakuamini Mungu, huwezi niacha peke yangu.
Sawa. 6 3 4. Unaona ideas za melody. Then
Kwenye giza nene umekuwa nuru, na kutegemea wewe na sio mtu.
sawa. Hapo.
Mwanadamu kamwe hawezi kuwa Mungu, kwake siwezi weka tumaini langu, ila kwako Mwokozi na Mungu wangu.
Okay.
Macho yangu kwako, Mwokozi ni wewe, macho yangu kwako, Mwokozi ni wewe.
Okay. Okay.
Hey, Bwana nitabaki.
Tuangalie hicho kipande. So nikishamaliza, okay, kuna baadhi ya vitu nimefanya tena kwenye 6 chord na sina mwingine kwenda 4 na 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 na. So then ile pasi pa da da, unaweza ukanoa kwenye 3 tena ukarudia 4. Sasa tukishaanza hiyo rhythm, okay, nataka nikupe hayo matamshi. Okay. Okay, ikishaingia hiyo zuku. So that idea F sharp kwenda G, so unakuwa na half step nyuma ya ile key uliyoko. So na nikienda 5 ambayo ni D, nafanya tena half step nyuma ni C sharp major kwenda D. Okay, so sasa hii ni A minor kwenda G. So Sasa left hand ina msingi sana kwenye uchezaji wa staili hii ya rhythm. Sasa tuna hicho kigugumizi ambacho kinafomiwa na left hand. Sawa, kina matter sana. So ideally unaweza ukaifanya pia hiyo kwenye inversion yoyote. Umeona C sharp ikiwa kwenye this inversion kwenda D, then 6. Sasa 6 ni ile minor 7 na tunachanganya na A minor kwenda E, I mean kwenda G over E, then 4 nime introduce this. Sawa, nafanya hiyo C minor 6. So sasa grace note ile D. Sawa, utaniona mnafanya sana hizo. So
Mwokozi ni wewe. Bwana ni jabali, boma, mwamba, ngome, na sina mwingine. Bwana ni jabali, boma, mwamba, ngome, na sina
okay,
najua
sawa. So unatakiwa na ideas za hizi kwenye major scale, sawa, inakusaidia kutengeneza matamshi na color. So nilifanya hiyo idea. Sasa iparara nafanya ile ile G F sharp G. So unakuwa creative sasa ya hizo idea. Sawa, labda nikuongezee kitu fulani hapo.
nguvu waweza nibeba wanadamu
Hapa anakuwa amerudi chini. Sasa wimbo huu unaisha hivyo hivyo na hiyo progression.
hata niangusha, wanadamu ugeuka wakati wowote, ila kwako huwezi nitu milimani, mabondeni, Baba huwezi niacha njiani, mana masika ama kiangazi, Baba.
So tunayoa kwenda 7, unakuwa umerudi kule chini. Umeona this pentatonic. Ah, sorry. Hii ni iko kwenye this position. So ideas niko nyingi sana, ziko nyingi sana, but yeah. Pakushuka unashuka na chords. Kwenda 7 6. Kuna mahali labda mziki unapanda kwenye worship ambayo progression bado inabaki hiyo hiyo. Sawa, diminish kwenda 1/5 kwenda 7, unaweza ukapiga na ile parara, ile passing kwenye 6, 1/5. Okay, Sawa guys, I hope this helps you. Na unaweza usipige kama mimi ninavyopiga, ukawa tu unapiga kawaida tu. Na maisha yangu ni kwa sababu ninakuamini Mungu. Sawa. Peke yangu. Uka throw in. Sawa. Ukawa unaiba baadhi ya vipande tu. So God bless you guys. I hope ime enlight ufahamu wako kwenye eneo moja ama lingine. God bless you and I'll see you guys on the coming session.